Malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la waraka kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 12. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea, tangu tuliposikia habari ya imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlionao kwa watakatifu wote. Kwa sababu ya tumaini mliloweka akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia. Tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Neno la Bwana.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakushukuru Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitasujudu nikikabili hekalu lako, hekalu lako, hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako Bwana, nitalishukuru jina lako Bwana. Mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitasujudu nikikabili hekalu lako, hekalu lako, hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako Bwana, nitalishukuru jina lako Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana.
Wapendwa wanachuo na watu wote wenye mapenzi mema ambao mmefika hapa katika ibada ya jioni hii, Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema katika utangulizi wa ibada yetu kuwa ninaomba tushirikiane sote katika ibada hii ya misa takatifu katika wazo kuu la kumshukuru Mungu. Wazo la kumshukuru Mungu liwe kipengele cha kwanza kabisa katika ibada hii yetu ya misa takatifu. Kwa nini? Sisi sote tunajua historia ya chuo chetu cha hapa Ifakara. Hata nyinyi mliofika au kuingia chuo hiki kwa mara ya kwanza, nafahamu kuwa kwa miaka kadhaa chuo hiki kilifungwa kupokea wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaosomea udaktari. Nyinyi ni kundi la kwanza tangu kifungwe hiki chuo. Hatua hii ya kuruhusu chuo kianze tena kwenu na kwetu sisi ni kama shukrani kwetu kuwa Mungu anapaswa pia kuwa alama ya shukrani kwetu kwa yale ambayo ametutendea. Maana mngeenda wapi nyinyi ambao mmefika hapa mwaka huu kama hiki chuo hakingalifunguliwa? Tunatambua kwamba vyuo vyetu vingi au vyuo vyetu vichache havitoshelezi kuwapokea watoto wa vijana wanaosomea udaktari. Katika nchi zilizoendelea, kusomea udaktari, hata kama kusomea somo lolote lile, inategemea sana mwanafunzi mwenyewe, nafasi kila mara zipo. Lakini katika nchi kama yetu, mtu anaweza kupenda kusomea kitu fulani, lakini hawezi hata kama ana uwezo, kwa sababu vyuo vyetu vingi havina nafasi ya kutosha kusomesha vijana kadiri ya matakwa yao. Hivyo nyinyi ambao mmepata nafasi na bahati ya kufika hapa kwa nia yenu ya kuwa madaktari baadaye, mkumbuke kwamba fursa hii ambayo mmeipata lazima nyinyi mumwambie Mungu asante, kwa sababu mkumbuke kwamba kuna wenzenu wengine wengi ambao wamependa lakini wameshindwa. Nyinyi hamna budi leo katika ibada hii ya misa takatifu kumwambia Mungu, nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako wote ulionitendea? Nitakutolea dhabihu na kulitangaza jina la Bwana. Katika ibada hii ya misa takatifu tunapenda kufanya tendo lake la kwanza la shukrani yetu, kumtolea Mungu dhabihu au sadaka kama alama ya shukrani kwa yale ambayo Mungu ametutendea na kutufanya sisi tuwe hapa ili baadaye tuweze kuwatumikia wenzetu kama madaktari. Katika ibada hii, ibada ya misa ni ibada ya shukrani. Kwa kufika hapa saa hizi, tunapenda sisi kumwambia Mungu asante kwa ibada hii ya misa takatifu na kwa sadaka hii ya misa takatifu ambayo ni dhabihu ya kwenu. Lakini katika Injili Marko anatueleza njia nyingine ya kushukuru. Marko anatuambia kwamba Yesu baada ya kumponya yule mtu aliyekuwa na pepo, yule mtu aliyekuwa na pepo alimfuata Yesu akamwambia, ninaomba niwe mfuasi wako. Yeye alitaka kufanya hivyo kama alama ya shukrani kwake kwa yale ambayo Yesu amemtendea kwa kuwa mfuasi wake. Lakini Yesu anamwambia, mimi ninakupa jukumu jingine kama unataka kushukuru mimi.
Nenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kuwahubiria ni mambo gani muhimu niliyokutendea na jinsi nilivyokueleza. Maneno haya ya Yesu yatatupeleka katika sehemu ya pili ya Zaburi yetu ile ya 116. Sehemu ya pili ya Zaburi ya 16 inatuambia kwamba kama shukrani kwa Mungu ninapenda kulitangaza jina la Bwana. Ninyi vijana ambao mmeingia hapa mara ya kwanza, mnapaswa kuwa, kwa kutaka kumshukuru Mungu, lazima muwe pia watangazaji wa kweli kwa yale ambayo Mungu amewatendea. Kumbukeni kwamba kuna vijana wenzenu wengi sana ambao wamekwenda kusoma kama nyinyi. Ninyi wenyewe fanyeni tafakari, ni vijana wangapi mliomaliza nao darasa la 7 au mmemaliza nao kidato cha 4 au mmemaliza nao kidato cha 6. Baadhi yao ukiwaangalia sasa hivi maisha yao ni magumu, wengine ni vibaka, wengine ni majambazi, wengine wezi, wengine changudoa na kadhalika. Wewe unapaswa kujiuliza, kwa nini Mungu amenifanya mimi hivi nilivyo? Wewe umemtolea Mungu kitu gani ambacho amekufanya wewe uweze kufika hapa na kuwa mwanafunzi au mwanachuo wa udaktari na baadaye kuwahudumia wengine? Bila shaka kati ya wale ambao ulisoma nao ulioacha darasa la 7 au kidato cha 4 au cha 6, pengine wengine walikuwa na akili zaidi kuliko wewe. Lakini kwa nini wewe? Na kwa nini wewe umefika hapa? Lazima utambue kwamba ni mapenzi ya Mungu. Na kama ni mapenzi ya Mungu, wewe una wajibu pia kama alama ya shukrani kumtangaza Mungu na kumshukuru kwa yale ambayo amekutendea. Utatangazaje? Tabia yako na maadili mema ndiyo alama ya kutangaza shukrani zako. Itashangaza sana wewe kama mwanachuo, watu wakikuona unakaa kwenye viti virefu mpaka asubuhi, unatangaza nini? Watashangaa sana wenzako wakikuona wewe binti unagombana na binti wa mtaani kwa sababu ya girlfriend, mnagombania boyfriend. Hawatakuelewa. Unatangaza nini? Unaonyesha nini kwamba wewe ni tofauti na yule aliyebaki nyumbani? Wewe lazima uwe wa kwanza kuonyesha maadili mema, sio kwa sababu chuo hiki ni cha Kikatoliki, lakini ni sababu kwamba wewe kama mtu ambaye unakwenda kusomea udaktari na uliyepata nafasi kuja kusoma hapa, lazima wewe uonyeshe kwamba ni tofauti na vijana wengine. Lazima uonyeshe kama wewe kijana mwenye nidhamu. Ndiyo maana ya maneno yale ya Yesu aliyemwambia yule aliyemponya, rudi nyumbani kwako kwa watu wako, kusudi waweze kuona kwamba baada ya Mungu kukuponya kuna tofauti gani sasa wewe na wenzako. Ninyi mmechaguliwa kwa hapa kwetu kusomea udaktari, hamna budi kama alama ya shukrani kwa chuo na kama alama ya shukrani kwa Mungu kuonyesha kwamba ninyi ni tofauti na vijana wengine, na mnaweza kuonyesha kama vijana ni tofauti na vijana wengine Kwa matendo yenu, kwa sababu mkumbuke kwamba mnaishi katika jamii na maisha kila wakati ukumbuke, si kitu binafsi. Maisha si kitu binafsi. Maisha ni mtu anashirikiana na mwingine. Ndio maana wewe ukifanya kazi alafu unapata mshahara, fedha zile unatumia wewe peke yako, ingawa unasema ni mshahara wangu, lakini ukweli ni kwamba fedha zile hutumii peke yako, kwa sababu utakwenda kununua shati, fedha zako zile ulizopata unanunua kwenye duka, haziku si zako tena, za mtu mwingine. Hata kama ulikuwa wewe unaonjaonja kidogo pombe, utakwenda kilabuni utakuja mbili tatu, fedha zile zitakuwa moja kwa zako tena. Unaona, kila mara lazima ushirikishe, na maisha yetu ni kushirikisha. Kwamba sisi kama tutawashirikisha wengine maisha yetu ni alama ya shukrani pia kwako. Ndio maana Yesu alimwambia yule aliyepona, rudi nyumbani kwako kwa watu wako, kusudi waonyeshe ni mambo gani ambayo Mungu amekutendea. Na nyinyi pia ninawaomba ninyi vijana kwamba mkumbuke kwamba mnapaswa katika maisha yenu ya hapa na hata huko mtakapokwenda kuonyesha kwamba ninyi kwa kuchaguliwa kwa upendeleo ambao Mungu amewapatieni kuja kusoma hapa, mnapaswa pia kushukuru, na mtashukuru kwa kurudi na kuwaonyesha wengine mambo makuu ambayo Mungu aliwatendea. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakutolea dhabihu za shukrani na kulitangaza jina la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kwako, e Muumbaji wetu.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliyotujalia, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana.
Ee Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako, twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukuwa kwako milele, na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni wakati wa kumtolea Mungu wetu sadaka, sadaka iliyo safi, sadaka ya kupendeza. Ni wakati wa kumtolea Mungu wetu sadaka, sadaka iliyo safi, sadaka ya kupendeza. Haya twende, haya twende, haya twende, Wakati wa kumtolea Mungu wetu sadaka, sadaka iliyo safi, sadaka ya kipekee. Haya twende, haya twende, haya twende, haya twende, haya twende. Tukampe Bwana. Haya twende, haya twende, haya twende, haya twende, haya twende. Tukampe Bwana. Sadaka yangu nyumba yangu tazama wapendeza na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezi, na dhabihu zangu teketezwa. Kama sivyo mimi ningalikutolea. Sadaka yangu
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu na sifa hazituzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, Bwana wangu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, Bwana wangu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea kote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Salutaris Melchior Libena na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini